Kama huyu mume yaona mimi sijui kupika, asubuhi nampikia mashendea, mchana nampikia ndivyo sivyo, jioni hata ndo nimeharibu kabisa. Yeye yajua kupika yeye mwenyewe kwanza, basi si anifundishe. Kama leo asubuhi naamka napika chai yangu, siku iweka, pengine yeye apenda chai ya tangawizi, mdalasini, pengine iliki, mi pengine ninapika chai yangu kavu. Kuna ile chai ambayo yasemekana ndefu, ile ambayo ina maji mengi na maziwa kidogo. Kama mume wangu hapendi hiyo chai, ama kama yeye yapenda iekewe vihodohodo, mdalasini, penye dania, penye nini, vingine hata ni black pepper pia tuwaweka humo ndani. Kama yataka vile basi aniambie, jameni, pika hivi. Mimi kama nimepika chakula hujakipenda na hujaniambia na huwe mwenyewe hujanifundisha ukaniambia Kamche umpika hii chai, lakini mimi napenda chai ya maziwa mengi bana. Wallahi ukinidhulumu utakuwa umenikosea. Wallahi ukinipatia talaka utakuwa umenikosea. Manake mimi nilivyofunzwa nyumbani kwetu, chai yapikwa hivi, angalau lazima iwekwe kailiki, ka mdalasini pale, katangawizi kidogo.
Naam.
Hivyo ndio ninavyopika chai mwenyewe nyumbani kwangu. Nitapika chai ile nitaiweka vile. Leo hii tumeoana, ninakupikia ile chai, unkunywa ina tangawizi, hujaipenda unyamaza. Kumbe kwa rekodi yako waandika Kamche hajui kupika chai. Kesho ninapika chai naiweka maziwa mengi, hujaipenda. Wewe unapenda chai ya maziwa kidogo, weka kwa rekodi yako Kamche hajui kupika chai. Siku ya pili hiyo. Siku ya tatu ninapika chai, pengine ninaiweka na kati masala ina vihododo vyote pale, waandika Kamche hajui kupika. Ikifika wiki wewe rekodi zako zinasema tu Kamche hajui kupika chai na hujaniambia kama Kamche hii chai unavyoipika sipendi, nataka maziwa kidogo, nataka chai yenye haina spices. Nitakuelewa, nitakupikia vizuri.